Nape Nnauye abadilika ghafla, apishana na CCM,ataka Kina Mbowe na wenzake waachwe huru kufanya mikutano ya kisiasa. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa undani wa taarifa hii, tafadhali nikukumbushe kusubscribe.
Bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kama tunavyojua, miaka kadhaa nyuma toka enzi za hayati Magufuli nchini Tanzania, mikutano ya hadhara ya vyama vya kisiasa ilizuiliwa kufanyika kipindi ambacho sio cha kampeni. Yaani, vyama vya kisiasa viliruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara ya kuongea na wananchi kipindi cha baada ya kampeni za uchaguzi kufunguliwa tu. Kipindi cha kampeni kikifungwa, mikutano hiyo ya hadhara ya kisiasa huwa hairuhusiwi tena, isipokuwa ile ya ndani ya kichama. Hili tuliona likikaziwa sana na hayati John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, ambaye yeye alisema kwa kipindi chake ni hapa kazi tu. Baada ya kampeni ni muda wa taifa na watu kufanya kazi kujenga nchi, na sio muda wa wanasiasa kupita-pita kufanya mikutano ya kisiasa. Sasa desturi hii au mfumo huu umeendelea nchini mpaka awamu hii ya Rais Samia, ambapo bado mikutano ya hadhara ya siasa hairuhusiwi kipindi ambacho sio cha kampeni. Kwa kawaida, kama tunavyojua, rais ndio kiongozi mkuu wa nchi na kauli ya rais ni sheria. Vile vile kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, anayeshinda urais ndiye anayekuwa kiongozi mkuu wa chama, yaani mwenyekiti wa chama, na pia huyo ndio kiongozi mkuu. Kauli, mawazo na anayoyasema yeye yanapaswa kuheshimiwa na kufuatwa na wanachama wote, kwani yeye na chama kinaongozwa na ilani, sera, katiba na miongozo ya chama. Hivyo kwa CCM wao wana kawaida ya kumtaka yeyote ndani ya chama kutopingana na kauli ya kiongozi mkuu wa chama. Hivi sasa kwa upande wa kisiasa, mjadala mkubwa umekuwa kauli alizozitoa mwanasiasa mkongwe, mzoefu na mkubwa, mwana CCM wa muda mrefu, mbunge wa miaka mingi, waziri na pia aliwahi kuongoza wizara mbalimbali serikalini, sio mwingine bali ni Nape Nnauye, ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Mtama na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Wengi wamekuwa wakijadili kauli zake alizozitoa hivi karibuni, akisema kwa upande wake yeye anaona vyama vya upinzani vingeruhusiwa tu kufanya mikutano ya hadhara ya kisiasa. Nape aliyasema hayo alipojibu swali la mwandishi alipokuwa kwenye kipindi cha Joto Kali la asubuhi kwenye kituo cha runinga cha TVE ambacho pia kina EFM. Credit kubwa sana kwao. Nape alipoulizwa yeye kama mwanasiasa mkongwe na mzoefu anaongeleaje swala la mikutano ya hadhara ya siasa kuzuiwa mpaka leo na nchi inatangazwa maridhiano ya vyama vya kisiasa na uhuru wa vyombo vya habari, alijibu kwa yeye kama mwana CCM wa ukweli angetamani mikutano hiyo iruhusiwe ili kujipima uwezo wa kisiasa kiukweli. Huwezi kupingana na mtu huku umemfunga mkono nyuma, kwani mara nyingine yapo ya ukweli yanayosemwa na upinzani. Msikilize hapa.
Kama mdau wa demokrasia sasa hivi, hutamani kuona mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa ikiruhusiwa ili tuweze kuwaona mkikabiliana kwa hoja kama ilivyokuwa huko mwanzo?
Sio tu kama mdau wa demokrasia, lakini kama mwana CCM wa kweli wa kweli, ninaamini kwamba mikutano ya siasa ingeimarisha CCM zaidi kuliko hali ilivyo. Yaani mimi ni katika wale watu ambao tunaamini toka mwanzo kabisa kwamba vizuri tufungue tu, si watu wafanye siasa. Kama unataka kujipima, usijipime wakati mwenzako kafungwa mikono. Nendeni tu mkashindane, nendeni mkajenge hoja.
Jibu hili limeamsha hisia mbalimbali mitandaoni, wengine wakimpongeza na wengine wakisema ameiva kisiasa, wengine wakisema wakiwaruhusu wapinzani tu wamekwisha, wengine wakisema amepinga au kugeuka misimamo ya chama na serikali na kadhalika. Mtazamaji wangu, hebu niachie komenti yako hapa chini uniambie wewe una lipi la kusema juu ya kauli hii ya Nape ambaye ni mwanachama wa CCM, mbunge na waziri. Mimi ni Gladness Mfuru wa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.